Msanii Diamond Platnumz kupitia katika peji yake ya Instagram, kupitia Insta story, ameweza kuposti screenshot akiwa anazungumza na watoto wake katika video call, na baada tu ya kuposti imeonyesha wazi dhahiri kwamba amewamisi watoto wake. Kama ambavyo tunafahamu kwa sasa hivi Diamond Platnumz pamoja na wazazi wenzake wote wawili hawapo sawa. Diamond hayupo sawa na Zari, lakini pia Diamond Platnumz huyo huyo hayupo sawa na Tanasha Donna. Sasa ukiangalia kwa makini hizo screenshot ambazo Diamond Platnumz ameweza kushare na sisi kupitia Insta story yake siku ya leo, unaweza kuona zipo tofauti sana. Ukiangalia hiyo ya Tiffah, ukiangalia hiyo ya Nillan, ukiangalia hiyo ya huyu mtoto wake mwingine wa Tanasha Donna, ziko tofauti. Ni screenshot za zamani au ni video call za zamani. Diamond Platnumz mpaka mwaka unaisha hajaongea na watoto wake. Hakuna mtoto hata mmoja ambaye ameweza kuwasiliana na msanii Diamond Platnumz. Hizo ni video call za zamani, na Diamond Platnumz ameonyesha wazi dhahiri kwamba amewamisi sana watoto wake na anatamani sana awe nao karibu. Unaweza kuona ni kwa namna gani ugomvi wa wazazi kwa wazazi unaenda kusababisha madhara kwa watoto kama hawa. Ukiangalia watoto hawana shida na mtu, watoto hawaelewi ugomvi wa mama na baba umeanzia wapi, lakini adhabu wameipata. Ukiangalia Tiffah na Nillan ni watoto ambao wanampenda sana baba yao, ni watoto ambao wanatamani siku zote wawe karibu na baba yao. Lakini pia vile vile ukimwangalia huyu mtoto wa Tanasha Donna vile vile amemkumbuka sana baba yake, lakini kutokana na ugomvi wa wazazi unapelekea watoto wanashindwa kabisa kuwasiliana na baba yao, jambo ambalo limeendelea kusababisha mashabiki wengi sana waweze kucomment katika peji ya Zari na kumwambia kwamba kitu ambacho anakifanya anakosea, wale ni watoto wanatakiwa kuwasiliana na baba yao kama kawaida. Lakini pia kitu ambacho Tanasha pia anakosea ni kumweka mbali mtoto wake pamoja na baba yake ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Na ukiangalia Diamond mara nyingi sana mwisho wa mwaka kama hivi katika sikukuu za Christmas na mwaka mpya huwa anapenda kuwakusanya watoto wake kwa pamoja, lakini leo Diamond anaenda kushare tu video call ambazo aliwahi kuzungumza na watoto wake siku ya leo katika siku ya Boxing Day, jambo ambalo limekuwa la tofauti sana kwa mwaka huu 2025. Miaka ya nyuma yote Diamond alikuwa anakusanya watoto wake, wanasherehekea kwa pamoja, wanafurahi kwa pamoja kama familia, lakini mwaka huu Diamond Platnumz anasherehekea kwa masikitiko makubwa. Ameweza kushare tu video call ambazo aliwahi kuwapigia watoto wake hapo nyuma, na inaonyesha dhahiri kwamba amewakumbuka kwa asilimia kubwa sana watoto wake na amewamisi sana. Tunaweza kusema wazazi wanatakiwa waangalie, Zari anatakiwa aangalie na kufikiria, Tanasha Donna anatakiwa kuangalia na kufikiria. Huenda Diamond Platnumz ukawa ni mwanzo wake wa kutengeneza yeye pamoja na wazazi wenzake, ili mradi waendelee kuwalea watoto wao vizuri. Wewe kama shabiki yetu una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.